Sisi wakaaji wa Bureti na familia.
Na mwenyekiti mwenza katika kamati ya mazungumzo ya maridhiano Kalonzo Musyoka amekosoa viongozi wanaopinga mazungumzo hayo yanayolenga kupiga msasa masuala tata yanayotatua taifa. Kalonzo aliyasema hayo kwenye hafla ya kumtawaza askofu mpya katika dayosisi mpya ya Wote, kaunti ya Makueni. Katika hafla hiyo, Askofu Paul Kariuki alitawazwa kuongoza jimbo hilo la kanisa Katoliki.
Nishukuru the Catholic Church for standing for peace and justice, and particularly when we had tension in the country, our bishops came and spoke to us and said, stop Maandamano, give dialogue a chance. Your lordships, we heard you, and we are making good progress at Bomas.
Sisi wanasiasa tumejaribu kujaza uwanja huu na tumejaribu kuleta watu hapa. You are the first person to bring this crowd here. First one. Sasa ile ombi ya yule mzungu alikuwa anauliza watu wote wako wapi, imefanyika tarehe 30 mwezi wa 9 2023, courtesy of you. So nimejua that wote this Unoa field is now blessed. Sasa tutaanza mikutano yetu vizuri kuanzia sasa.
This country needs fixing by the church, by all of us. And if it is a country under the rule of law, but above all under God, then it behoves all of us to live together peaceably.